Bwana Harmonize anazidi kucheza na akili za mashabiki wake bwana.
Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize kwa kweli amekuwa akivifanya kwa usahihi yani ili la kucheza na washabiki zake amekuwa akilifanyia kazi vizuri sana kama ambavyo tumeona.
Ndio. Ndio. Yeah. Amekuwa anajua kwamba mashabiki zake wanataka nini kwa wakati gani. Tunajua Harmonize this time around yupo anajipanga na show yake ambayo ataifanya siku ya tarehe 29, itakuwa ni kwenye uwanja wa Uhuru.
Tisa ya Wa Uhuru ya show moja ambayo yeye mwenyewe amekwisha kuitangaza kwamba itakuwa kwanza ni bonge moja la show kwa mujibu wa maelezo yake, lakini pia ni show ambayo tutegemee kuona ikiwa inafanywa na watu kutoka katika record label yake mwenyewe kama ambavyo amesema.
Ndio. Ya, lakini na anasema kuna brothers and sisters. Last time mtazamaji wetu tulimsogeza na baadhi ya mabrothers na sisters wa Harmonize ambao huenda wakadondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambapo tulimuona Yemi Alade, tukamuona Burna Boy, tukamuona Kodebero, tukaona kina Eddy Kenzo na watu tofauti tofauti, kina Awilo Longomba.
Ndio. Ndio.
Ni watu ambao wameshafanya nao kazi, lakini kwa hichi ambacho ameweza kukitangaza huenda kimeweza kuleta hisia tofauti.
Ya, hiki ambacho ameweza kukitangaza Harmonize kimeleta hisia tofauti.
Ndio. Ndio.
Ukijaribu kupita katika baadhi ya pages au kwenye mitandao ya kijamii kama ni mfuatiliaji utagundua hilo.
Ndio.
Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia sana hiyo issue ya show ni msanii mmoja anajiita Baba Levo au Chawa kutoka WCB,
Ndio. Chawa wa Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga.
ambapo tumeona kabisa kwamba yeye mwenyewe kwa maelezo yake ameweza kusema kwamba ni show ambayo tutegemee kwamba itabuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kuifanya kwamba hii show yani izidi kupaa na kuongelewa sana na watu kwenye mitandao.
Ndio. Ndio. Sasa bila kumchosha mtazamaji wetu, nataka kwanza nikusogeze na post ya Harmonize, afu baadaye tutapata hata comments ambazo zimeweza kudondoka kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize.
Yeah.
Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Jeshi ameposti post ambayo inaonyesha kwamba atafanya show na kiingilio kitakuwa ni hicho hapo ambacho kinaonekana kwenye hiyo posta, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2022. Mpaka nazama mitamboni, likes zaidi ya 6,650 zilikuwa zimeidondokea, huku ikiwa imemaliza masaa 5 katika mtandao wa Instagram, kwa maana ya Insta account ya mtu mzima Harmonize ambayo ina takribani followers zaidi ya milioni 8, lakini comments zaidi ya 348 zimeidondokea. Ameandika hivi: kujaza huu uwanja ni zaidi ya ndoto ya kijana yeyote yule. Nilitamani sana muda huu niwe na share picha tofauti tofauti za wasanii wenzangu watakaoshiriki Afro East Carnival, lakini naona hii haina haja. Huu ni wakati wa Konde Gang FC mtaani huko kutamba na kuwalingishia nguvu ya chama lenu. Konde Gang ni wakati wa kulingisha nguvu ya mashabiki zangu mtaani. Hakuna jina litakalotaja kuelekea siku ya tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium zaidi ya Konde Boy, Teacher Jeshi, Tembo, Bakhresa. Kiingilio ni shilingi 3000. Tunajaza uwanja wote kwenye majukwaa. Tahadhari, hakutokuwa na zile za kusimama kwenye nyasi. Stage inaweza kuwa kati kati ya uwanja kwa asilimia kubwa. Maana yake yakijaa majukwaa hakuna atakaye ruhusiwa kuingia tena. Ukisikia tiketi zimetoka, wahi kununua mapema. Kiingilio chenyewe nadhani unakiona. Everybody I know music will be surprised. We unahisi nani na nani hata iweje hawezi kukosa? Akawa amewatag Sick Viala, akawa amesema endelea kusikiliza EFM. Pengine mzee baba, kwa hichi ambacho amekiposti Harmonize kuweka kiingilio 3000 inatuletea picha gani hii baba?
Moja vitu ambavyo tunaweza kupata katika hicho kiingilio ni kwamba anajaribu kushusha bei ili kujaribu wale Konde Gang FC kama ambavyo wamesema waweze ili waweze kuafford kile kiasi ambacho wao watatakiwa kulipia.
Yeah. Ndio. Konde Gang FC, yeah, mashabiki wa Konde Gang, kile kiwango ambacho hii kitu ambayo ameweza kuifanya Harmonize pengine inaweza ikachochea zaidi watu kufika na kuweza kutazama kile kitu ambacho amekifanya.
Ndio.
Tunajua hivi viingilio vikubwa vinakuwa vinawazuia baadhi ya watu.
Ya kabisa, kwa hiki kiingilio ambacho ameweka ni kwamba ametoa opportunity kwa kila mmoja ambaye ni shabiki yake ili aweze kufika na kuhudhuria show yake na pia kumuona Harmonize.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kitu ambacho nimeweza kugundua ni kwamba Harmonize anataka kupima nguvu ya mashabiki zake alionao katika muziki, hususan kwa upande huu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio, anataka ajaze na mwenyewe aweze kufeel proud kama wasanii wakubwa ambao wamekuwa wanafanya.
Kama ambavyo wamesema kabisa kwamba kila mtu make sure kwamba tarehe ya tiketi zitakapotangazwa awe wa kwanza kufika, kwa sababu Anayo matarajio makubwa ya kuweza kujaza ule uwanja akiwa, lakini show yenyewe akiwa anafanya yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na hicho anataka kukishinda, kama alivyosema kwamba anahitaji kushindanisha nguvu ya mashabiki alionao na mashabiki wa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hapa ndo tutakuja kujifunza na kuona ukubwa wa Harmonize uko wapi katika siku ya tarehe 29 hii.
Hapo ndipo atakapowaonesha watu kwamba licha ya kwamba alikuwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, akajiondoa chini ya record label hiyo akaanzisha record label yake ya Konde Gang, lakini bado ni moja kati ya watu ambao wanapewa ile love la kutosha kutoka kwa mashabiki mtaani.
Yeah, moja kati ya wasanii kwa sasa Tanzania ambao wanafuatiliwa na wanapewa love ya kutosha na mashabiki ya ni Harmonize, na ni msanii ambaye amekuwa mara kwa mara akizungumziwa sana kwenye vichwa vya mashabiki kwa sababu ni mtu ambaye kwanza amekuwa na historia ya kufanya vitu ambavyo vinakuwa vina trend kila siku.
Ndio. Jeshi. Ndio. Ndio.
Ukiangalia toka toke katika show yake ile ambayo alikuwa akifanya nchini Kenya, hajapoa ni toka kipindi hiko mpaka leo tumekuwa tukiendelea kupata habari zake.
Bado ni wa moto. Yeah.
Kila kukicha anakuja na jambo hili, kila kukicha anakuja na jambo hili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa ndio wanazungumziwa na ndio wasanii ambao wanafanya vizuri hata katika platforms mbalimbali za muziki.
Ndio. Ya, na the way ambavyo anajituma kila siku anaandaa kazi bora. Tunajua Harmonize kwenye mangoma ya kuamsha yale Mama Ndakiwe Maticha yuko vizuri, lakini when it comes to inspirational songs, labda ukizungumzia jeshi, ukazungumzia matatizo, ukazungumzia ngoma tofauti tofauti kama Mwaka Wangu, ukazungumzia ngoma kama Omoyo Remix, ni moja kati ya mtu ambaye anafiti kila sehemu.
Yeah.
Lakini ukija kwenye ngoma za kulilia mapenzi pia, ngoma kama Vibaya, ngoma kama Hatarudi, ngoma tofauti tofauti, ngoma kama Aiyola, unaona the way ambavyo anafiti kila upande. Lakini pia kwenye siasa, ngoma kama Magufuli ile,
Yeah, ndio, yani vitu ambavyo Harmonize kwa kweli anavifanya kwa sasa ni kama anatengeneza hits tu, kwa sababu kila anachokifanya kinapokelewa sokoni vizuri.
ndio kinapokelewa na mashabiki. Yeah.
Turudi nyuma kidogo, wiki iliyopita ni kama aliweza kuachia track nyingine ambayo ilikwenda kwa jina la Dunia.
Yeah, ni moja kati ya imeweza kumpa challenge Diamond Platnumz.
Lakini ukiangalia kwa sasa kwenye music platforms mbalimbali ni kama ndio ngoma ambayo inafanya vizuri.
Ndio.
Angalia katika charts ambazo yeye mwenyewe aliweza kuposti katika Instagram page yake zikionyesha kwamba moja kati ya ngoma ambayo imekuwa ikifanya vizuri na ikiendelea kutrend katika nchi mbalimbali ni ya Dunia, ambayo ameweza
Ndio. Ndio. Ya dunia. Na ukiangalia hajaifanyia promotion na yuko peke yake, hamna collaboration pale.
yuko peke yake na haina muda mrefu toka itoke, lakini kwa sasa ndo namba 1 on trending. Ukiangalia Kenya iko inaongoza, lakini pia Tanzania kwenye platforms mbalimbali inafanya vizuri.
Ndio. Inafanya vizuri pia.
Hata kwenye zile top 100 charts za ngoma za East Africa ni kama ni yeye ndo anaongoza kwa sasa.
Ndio. Anazidi kushikilia mzee baba
Amemshusha mtu mzima Diamond Platnumz kutoka namba 1 na kurudi namba 2.
Diamond. Yeah.
Kwa hiyo
Na tunajua ngoma mpya ya Diamond Platnumz pia amemshirikisha mtu mzima Adekunle Gold. Ngoma inafahamika kama Sona. Ni collaboration kati ya mataifa mawili hapa. Nigeria pamoja na Tanzania, lakini Harmonize kasimama yeye kama yeye na akaweza kufunika. Hii inaleta picha gani mzee?
Moja kati ya picha ambayo unaweza kuipata hapa ni kwamba kwa sasa Harmonize ni mtu ambaye sasa amekuwa ni competitor wa kweli kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mbali na Diamond Platnumz ukimtoa ni mtu anayefuata ni Harmonize. Kwa hiyo tutegemee kwamba atakuja kuwa msanii ambaye atafanya vitu vikubwa zaidi mbeleni hapo.
Ya, mtazamaji, tunavyo vitu vingi hapa mezani kwetu, baadaye tutakusogeza na kile kitu ambacho kinaendelea ku happen. Mwishoni mwa video naomba usisahau kutudropshia maoni yako ya comment section. Kulike na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Anaitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Sign out.